Kwa majina yangu naitwa Neema Zabron. Mimi ni mkazi wa Dodoma, mtaa wa Nala Jamaika. Mimi kama mwanamke mjasiriamali, ningependa kujipongeza kwanza na ningewapongeza wanawake wenzangu. Kwa sababu wanawake wa sasa hivi tunajishughulisha, tuko vizuri. Nawapa hongera sana wanawake wote wanaojishughulisha na wale ambao wamekaa majumbani wajitahidi na wenyewe wajishughulishe jamani. Kwa wanawake ambao wako maeneo ya hapa ya Nala, kwanza nawapongeza wote kwa sababu wanawake wengi ambao wako hapa mtaani ni wengi wanajishughulisha. Wapo mama ntilie, wapo wanauza nyanya, wanauza mboga mboga. Yaani ni wanawake wote wanajishughulisha, hawajataka kukaa kabisa, wanawasaidia waume zao. Pia kutokana na hilo kongamano ambalo lilifanyika Arusha, niweza kuangalia wanawake walikuwa ni wengi, vikundi vilikuwa ni vingi. Kwa kweli nilijifunza vitu vingi kupitia hicho kipindi. Changamoto ni nyingi sana. Inawezekana kuna mwanamke mwingine anatamani kufanya biashara lakini hana hela ya mtaji. Kwa hiyo tungeweza kuomba kama inawezekana tu tunaletewa hata mikopo kutoka serikalini ili tuweze kusaidiwa, maana wengine hatuna uwezo wa kuchukua mkopo wa milioni. Nataka tu hata 50,000 ili niweze kuuza, niweze kufanya kamtaji kangu kadogo kaweze kunisaidia. Mimi nilianza na mtaji wa 500,000 tu kwa kweli. Nikawa naenda nao hivyo hivyo. Mwisho wa siku mpaka leo nimefika hapa. Ila kilichonisaidia nilikuwa nikiuza kila siku natoa hela ya mchezo, nilikuwa nacheza mchezo. Baada ya siku 5 unatoa shilingi 10,000. Kwa hiyo nikiipata kama ni 200,000 naongezea tena mtaji. Hivyo. Mimi niligombea tu Miss Chuo.
Ndio.
Ndio nikawa mshindi wa kwanza. Nilitamani kuendelea lakini sasa unajua changamoto ni nyingi ndugu yangu, natakiwa uwe na hela pia. Kwa hiyo nikashindwa.
Wakati huo ulikuwa unasoma chuo gani?
Dodoma Media College, chuo cha uandishi wa habari.
Kwa hiyo ndio.
Nilishinda nikawa Miss Chuo. Baada ya hapo niliendelea chuo. Kuna changamoto zilitokea nika stop chuo kwanza. Nikakaaga nyumbani, nikashindwa sasa kuendelea hata mashindano japo nilikuwa natamani. Kwa kweli mama mimi nampongeza kwa sababu anafanya kazi nzuri na ninamwahidi mimi kumpa kura yangu kwa kweli.
Lengo ni kupambana tunakufikia malengo yani, na ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho nakiweza. Unajua ukiwa unapenda kitu lazima tu ukiweze. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiweza, nakipenda na ndio kitu nachokifanya mpaka sasa. Ususi nimeanza muda mrefu kwa sababu ni fani tu ambao ni ya kuzaliwa. Yaani nimeanza toka nikiwa shule ya msingi. Nilikuwa nasukasuka mtaani mpaka sasa napambana nayo. Mimi nadhani kila binadamu Mungu amemuumba na kuna kitu ambacho amemuumbia, especially kwa kazi za mikono. Kwa hiyo yani mimi hiki kitu ni fani, nimeanza toka nikiwa mdogo, kwa hiyo mpaka sasa hivi bado nakifanya na ninakipenda. Ndio maana nikaamua kufungua saluni kwa sababu ndio kazi naiweza na ninaipenda. Mimi nawashauri jamani, wanawake wenzangu wote ambao wananitazama sasa hivi, wanaonisikiliza, nawashauri tu wapambane. Wasikae kwa kutegemea, yani wawe tegemezi, wanasubiri labda hela ya mwanaume. Wapambane wanawake kama wanawake, kwa sababu wanawake tunaweza.
Kwa majina naitwa Thomas Stanislaus Mwakilabi. Mimi ni mkazi wa Dodoma, mtaa wa Nala. Naam, mimi ni dalali, natambulika kama dalali, najishughulisha na udalali. Mimi kama kijana nina la kuambia vijana wenzangu kutokana na changamoto za vijana tunazopitia mpaka dakika hii zimekuwa ni nyingi, hasa katika kwenye kujikwamua katika maisha. Naam, kama kijana tunapitia changamoto nyingi, maana wengi tunatoka katika mazingira tofauti tofauti. Wengine tumetoka kusoma, tunachanganyikana katika utafutaji. Wengine tumetoka katika kusoma katika level ndogo, tunakutana katika utafutaji. Naam, tumekutana na watu tofauti tofauti na wote wanatulea vile kutokana na mtaa ulivyo. Maana sisi wengi tuliomaliza level zetu ndogo za elimu, mitaa ndo imetulea kwa kiasi kikubwa. Mimi napenda kusema kwanza, kabla ya kuwa dalali nilikuwa bodaboda. Kwa hiyo kama anavyosema mitaa imetulea, it means mtaani kuna vijana wengi wenye fani nyingi nyingi kama mimi. Mimi sio tu dalali, ila nimekuwa dalali kutokana na mfumo wa maisha umenidondosha kwenye udalali. Nimejiona kwamba nikiendesha bodaboda inatamaniwa kuuzwa, nikiendesha bodaboda inatamaniwa kuuzwa, ikawa kama vile sehemu ya biashara, mara maeneo, mara vyumba, hivyo vingine vilikuwa kama hobi yangu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mtaa unatufunza Ila changamoto tunazopitia ziwe kama sehemu ya faida. Sio mtu unadondokia kwenye madawa ya kulevya na kufanya vitu ambavyo havina msingi katika picha inayokuzunguka. Maana kuaminika kwa watu ndo kuishi na watu na kufanikiwa katika maisha. Unavyozidi kuishi, unabidi kuishi na watu vizuri. Kwa hiyo unapopokea wageni vizuri, basi ndipo unapopata hazina ya maisha mengine ya baadaye. Kwa hiyo hatujaweka limiti kubwa ya kusema kwamba mtu akupe kiasi fulani kama kibano cha kufanyika ile biashara. Hapana, hatuweki password kiasi hicho. Tunalizika na vipato vidogo.
Sisi ni wapambanaji, tunapambana hapa sehemu inaitwa Nala Jamaika. Tunapambana na kazi za kuchomea, japo ni ngumu, lakini tunashukuru Mungu, tunapambana hivyo hivyo, kidogo kinapatikana. Changamoto zipo kwa sababu yani unakuta kazi labda mtu anakupa kazi, lakini sasa kazi unakuwa yani anakupa hela ambayo ukiangalia da ni ngumu, lakini sasa itabidi ufanye kwa sababu ni hivyo hivyo watu jinsi walivyo. Kwa tofauti na wenzetu kama Dar es Salaam wapi wanafanya kazi dirisha moja anaweza kafanya linalipa kidogo, lakini sisi ndio hivyo hivyo, lakini sio mbaya. Tunafanya na hicho tunachopata tunalizika, kinatutosha. Hapa natengeneza magrili, natengeneza mageti ya barabarani, mageti yale ya kusukuma. Yaani kila kitu kinachohusu kuchomewa, masuala ya grili, milango, kila kitu tunatengeneza hapa. Yaani nawaambia hata vijana ambao hawataki kuja kujishughulisha, hawataki kujishughulisha, tunawakaribisha hata hapa kwetu, wanaweza wakaja, wakajifunza na wakaelewa uongo, wakaweza kusonga mbele. Tunamshukuru Bwana, tunamshukuru, tunaona vitu vingi anatufanyia, vitu vingi anafanya, barabara nini, vitu vingi tunashukuru. Tunashukuru, lakini hali japo ni ngumu, lakini sio kama nyuma. Sio kama miaka ya nyuma ilivyokuwa.